Tuondoke tuende moja kwa moja mpaka mashindano yale ya vyuo anuai. Baada ya kukamilika yale mashindano yale, hivi sasa timu ile ya Butula ya mchezo wa raga upande wa wavulana ambao ni mabingwa wa mkoa wa Magharibi, pia wao ni mabingwa kule Busia, ni baada ya kuwacharaza shule ya wavulana Vihiga 12-7, na hivi sasa wanajiandaa katika mashindano ya kitaifa yatakayofanyika kule Eldoret wiki ijayo. Hebu tuangalie timu hii inajiandaa vipi, wakiongozwa na manahodha wao kama kocha mkuu Shimenga Libondo, nahodha Dennis Munyasa, naibu nahodha Rayvon Ambale na mwalimu wao mkuu wa kuwapatia support ni bwana Daniel Onyango. Taarifa hiyo kutoka kule imeandaliwa na kina Ben huko pamoja na rafiki yetu.
Kwa majina yangu kamili ni Rayvon Ambale, nasoma Butula Boys High School, Form 3 Blue. Saizi wachezaji wako sawa na wanaangalia mbele kwenda kushinda hilo taji la nationali pale Hill School, ambapo saizi ukiangalia wachezaji wenzangu tumejiandaa vyema na tunahakikishia shule ya kwamba tukienda pale national tunaenda kushinda hiyo taji na tunaenda kurudi na kikombe hapa nyumbani. So tunataka tu kuambia timu zenye ziko huko, sisi we are not coming to participate, we are coming to compete. So tumejitayarisha vyema pamoja hapa na kochari wetu tumeweza kujitayarisha, ambapo waliweza kutuhudumia, kutuletea vitu ambazo tulihitaji za kufanya tufike ambapo saizi tupo.
Tuliweza kupata ushindi wetu against Vihiga High na tumeweza qualify for the national games. Na tunapoenda huko mwaka jana tuliweza kuwa nambari ya pili na saizi tunatumai tutakuwa nambari ya kwanza, ndio pia kikombe hicho kikuje upande wa Busia mara ya kwanza. Sisi Butula tunapata nafasi ya kwenda darasani, ndio si wakati tunakuwa na kupiga mazoezi, kufanya mazoezi ni masaa ya games time peke yake. Hiyo masaa ingine tuko class, kwa sababu darasa pamoja na rugby zinaendana na inaweza kufikisha mbali kufanya hata uende nchi za nje.
We are the fans of the Butula School rugby team. My guys, tupo! My guys, tupo! Western Oaks! Western Oaks! First of all, we win through God. So here in school, as we remain here in school, we always pray for them. And we know through their hard work and belief, they will always achieve what they want and they will be successful. Chief Principal is a very supportive man. He supports the rugby team right from the start. Even he provides every equipment, all the things they need so that they can be successful and raise the name of the school.
Sisi tumejiandaa vilivyo kwa sababu tu wote tunataka kung'ang'ania lile kombe la nchi. Na pia kundi A tuko na All Saints, tuko na St. Patrick's Iten, tuko na Ofafa na Mangu. Zote hizo timu kiwango ya kitaifa, na kwa hivyo mchezo katika mchezo wa 15s itakuwa ya bidii sana, italingana na vile ustahimilifu wako kwa uwanja na vile umeweza kumakinika hapo kwa uwanja. Kwa sahii nawaalika wale coach wote na union kwa ujumla tunawaalika. Najua hata mwaka jana wakati wa Sevens walikuweko pia, wanawakaribisha ili waweze kuchukua talanta ambazo ziko hapa ili waweze kusaidia timu zetu za kitaifa.
Timu ya